Mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona hapo parade limefikia hapa Tazara na wananchi kituo cha kwanza ni Tazara na wamefika hapa Tazara kusalimiana na wananchi, na kama walivyosema kwamba parade hili linakwenda kusimamisha mji na kituo cha kwanza ni Tazara. Basi la wananchi Young Africans ndio hilo lilikuwa limebeba wachezaji na kuhakikisha kwamba wananchi wanaenjoy, wananchi wanasherekea makombe yao ambao wameyapata msimu huu ukiwa ni pamoja na ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu wa 2025 pamoja na kombe la CRDB. Kama Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona hapo, hizo ni shamra shamra za wananchi. Wananchi hawana jambo dogo, wamekisema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba leo Dar es Salaam inakuwa ni kijani na njano. Watu wamefurika kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli. Wananchi wameamua jambo lao kwamba leo wanataka kuisimamisha Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni kijani na njano. Haya ni mafanikio ambayo Young Africans wameyapata, ikiwa ni pamoja na kutoa ubingwa wa mambo. Vipi?
Kama kawa.
Unafurahi kiasi gani na parade ya leo lina ukubwa kiasi gani?
Kadri tunavyoenda unaona watu wanazidi kuongezeka. Paredi la leo litatokana na ubingwa tulivyouchukua msimu huu. Msimu huu tumechukua ubingwa kwa milima na mabonde, tumevuka milima na mabonde. Ndio maana unaona nimetoka Bukoba kwa ajili ya kuja kuhakikisha paredi nalishuhudia paredi la kihistoria, paredi tunaenda kuvunja historia kule mbele tunakoelekea. Nadhani mtashuhudia watu kibao, watu watakuwa shangwe, watu watakuwa wanasherehekea ubingwa wao mara 4 mfululizo.
Una lipi la kuambia watani zenu Simba? Wanasema kwamba wao wangetoa ubingwa wangefanya mara mbili ya hapo. Una lipi la kuambia watani zenu Simba?
Nadhani ulishawahi kuona wamebeba kombe waliweka kwenye yale malori ya kubebea matofali. Kwa hiyo wala hawana cha kutusumbua. Umeniuliza unaionaje Simba? Simba naiona ikienda kupotea, Simba naiona ikienda kuanguka shimoni, Simba naiona ikienda kutokomea kusikojulikana. Na Tanzania anabaki timu moja ambayo ni Yanga Africa Sport Club, mabingwa ambao wanaenda kuchukua bingwa mara 10 mfululizo. Tukifika mara 10 mfululizo ndo tutamfikiria Koro.
Asante sana, asante sana. Na mwananchi, kama unavyoona hapo, basi la lilobeba wachezaji wa Yanga, basi la kisasa hili lipo hapa maeneo ya Tazara. Kama alivyosema kwamba Tazara kitakuwa ni kituo cha kwanza. Nyota wa Young Africans kama unavyoona hapo, na wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanasherehekea mafanikio ambayo wameyapata, ikiwa ni pamoja na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa mara ya 4 mfululizo na kombe la CRDB. Yanga wametoa ubingwa wa CRDB baada ya kuifunga Singida Black Stars katika mchezo uliopigwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani. Young Africans wamedhihirisha ukubwa wao kwamba wao ni wakubwa, na hawa hapa wanasimamisha mji wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni kijani na njano. Basi hili hapo la wachezaji, wananchi hawana dogo, wananchi ni wengi kweli kweli, wananchi ni wengi kweli kweli, kuhakikisha kwamba parade linakwenda kama ambavyo ilipangwa. Nakshi nakshi za wananchi, nakshi nakshi za wananchi, ni kijani na njano, ni kijani na njano. Mambo haya tulizoea kuyaona kule Paris, tulizoea kuyaona kule Spain, tulizoea kuyaona kule Uingereza, maparade makubwa kama haya. Lakini Young Africans, mambo vipi?
Mambo poa, tunamshukuru Mungu.
Ina maana gani kufanya ukubwa parade kubwa kama hili?
Hii ni furaha ya wananchi. Haijawahi kutokea duniani paredi kama hii. Ina watu milioni 10. Nawaambia hii ni kunyanyasa kila timu. Niko Baba Rabiat na nafurahi. Huu msafara hujawahi kutokea duniani. Hii ni balaa. Hii inaitwa kitambo, haijawahi kutokea. Marekani kipindi Michael Jackson anazikwa, msafara wa Michael Jackson ulikuwa kama huu. Wa Michael Jackson wa pili. Hii ndio Yanga.
Unalipi la kuambia watani zenu Simba?
Naam, naam.
Unalipi la kuambia watani zenu Simba?
Nawaambia Simba wajipange, wasajili waache wizi. Hiyo wana njaa na wamesharibika kisaikolojia. Yanga bingwa mpaka kiama. Mwanangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 80 ndo Simba itanifunga. Simba mbovu. Yes.
Kwa leo mnaisimamisha Dar es Salaam ni kijani na njano tu.
Tanzania ni Yanga. Kijani na njano ndo baba lao.
Sana. Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona wananchi wamecharuka, wananchi wamefurika kuhakikisha kwamba leo Yanga Wanaleta heshima kwamba Yanga walisema kwamba wao watatawala mpira wa nchi hii mpaka watani zao watakaposema, na wanadhihirisha hili hapa, na basi hilo ambalo limebeba wananchi likiwa linakatiza hapa Tazara, kama walivyosema kwamba Tazara kitakuwa ni kituo cha kwanza, na wamesema kwamba wataenda hadi katika kituo cha Msimbazi, na Msimbazi atakapofika watakaa kwa muda wa masaa 3. Yanga wanasema kwamba hawana dogo, hawana dogo hata kidogo. Kama unavyoona pia ulinzi umeimarishwa, askari polisi wapo hapa kuhakikisha kwamba usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo kuna amani tele, amani ya kutosha. Kama unavyoona vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kuweza kuzuia matukio yoyote ya uvunjifu wa amani ambayo yatatokea. Lakini kama unavyoona hapo, bodaboda ni nyingi, gari ni nyingi. Kikweli Yanga wamefunga mtaa. Itoshe kusema Yanga wamefunga mtaa. Wananchi hao hawana dogo. Ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na kombe la CRDB, lakini pia wana ubingwa wa ngao ya jamii, kombe la Muungano. Yote haya yanasherekewa katika siku hii ya leo. Na kwamba paredi hili lina maana kubwa kwa wananchi. Kikubwa wameonyesha uwezo.